Kwanza mi ningependa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kuiona siku hii ya leo. Lakini pili ni washukuru wote ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika, na pia niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya kufikisha taarifa mbalimbali kwa wananchi, kwa Watanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii hii kuishukuru familia yangu mpya ya Dodoma Builders Expo, na hapo hapo niwakaribishe Watanzania wote na wadau wote katika maonesho haya ya Dodoma Builders Expo 2023, ambayo lengo lake kama alivyosema bosi wangu Babu kwamba lengo lake ni kuwakutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya ujenzi kuanzia ngazi ya serikali, makampuni, wafanyabiashara wa vifaa, watu wa huduma wa vifaa vya ujenzi na vile vile pia mafundi mpaka ngazi ya mtumiaji ama mpokea huduma wa mwisho, kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye finishing mpaka kwenye urembo katika ujenzi. Na maonesho haya yanatarajia kufanyika Dodoma, katika jiji la Dodoma pale Mabeyo Complex kuanzia tarehe 21 mpaka 23 Novemba. Ni atafanyika kwa siku tatu, na kila siku tunatazamia kuona wahudhuriaji wasiopungua 1000 na zaidi, lakini vile vile pia waoneshaji bidhaa na huduma zaidi ya 100. Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Na vile vile pia maonesho haya yatatoa pia fursa kwa wafanyabiashara na watoa huduma katika sekta ya ujenzi. Nadhani aidha bosi wangu Babu ama Tatenda atatoa utaratibu wa namna gani unaweza kupata nafasi ya kuonyesha bidhaa zako kupitia maonesho haya ya Dodoma Builders Expo. Na kauli mbiu ya mwaka huu tunasema jenga Dodoma, jenga Tanzania. Na hii pia ni sehemu ya kuunga mkono juhudi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza kuleta maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo ujenzi. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru.
Jenga nyumbani. Je, kutuonyesha hata siku moja kwenye mitandao, kwa sababu wewe ni balozi na wewe ni mfano, hujawahi kuonyesha umejenga nyumbani.
Sasa nimejenga nyumbani, lakini pia niko karibia kila sehemu. Kwenye kilimo nipo, kwenye entertainment nipo, lakini vile vile pia nafanya kazi kwa karibu sana na wizara ya afya, wizara ya kilimo. Kwa hiyo niko Dodoma sana. Na kuhusu kujenga nitawakaribisha nyumbani tunywe chai pamoja tuzungumze, mpaone.
Ni nyumba namna gani ambayo kutoka jenga?
Nafikiri tutaizindua. Siku hizi watu wanazindua nyumba kwenye TV.
Sawa, mimi swali langu nahisi kwa kampuni, I think Dodoma Builders Expo. Kwanza umezungumzia.
Kwanza kama mdau ambaye nimekuwa nikihamasisha na nikishiriki masuala mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya jiji la Dodoma, kwangu imekuwa ni heshima kubwa sana kupata mwaliko huu na kupata ubalozi huu. Kimsingi kama mpenda maendeleo, mkereketo wa maendeleo ya jiji la Dodoma ambako ni nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa, lakini pia vile vile kupitia ushawishi ambao ninao kupitia muziki kusema kwamba okay jamani, tukashirikiane katika maonesho ya Dodoma Builders Expo. Kadri Dodoma inavyoendelea, inavyozidi kukua, mimi kama mwenyeji napata faraja, napata furaha, nasema nyumbani kunazidi kupendeza. Kwa hiyo ndio maana nafurahi pia kupokea majukumu haya ya kuhamasisha.
Okay, sawa. La mwisho BenPol, sasa hivi tunakuona unajihusisha na sana mambo ya kijamii kama haya. Haya ni ya kijamii pia.
No. No.
Lakini kwenye muziki I think umewapa asilimia katika 100 labda 40 sasa hivi 30. Sehemu nyingi tunakuona BenPol ni kwenye haya mambo ya kijamii, mara kilimo tunamuona BenPol, sasa yuko kwenye ujenzi, mara tunaona anafanya kampeni za nini, you see? Sasa tunategemea kumuona BenPol wapi miaka miwili mitatu ijayo? BenPol atajitoa kabisa kwenye muziki, labda ataingia kwenye mambo ya siasa, au sasa unakuwa mwekezaji?
Okay, sawa sawa. Kwangu mimi kufanya muziki na kuhudumia jamii ni vitu ambavyo vina uzito sawa sawa. Kwa hivyo muziki bado unaendelea. Album yangu mpya Flamingo imetoka kulaunch juzi, itatoka hivi karibuni.
Na vile vile pia kuhudumia jamii ni kitu ambacho nasikia ule wajibu kwamba lazima ni play part kuleta maendeleo kwenye jamii yangu, kuleta maendeleo chanya kwenye jamii yangu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitaenda sambamba. Ni wito mwingine ambao ninao kusema kwamba mimi nimefanya nini.
Ali
Watanzania wamenipa nafasi, wamenipa jina, wamenipa ushawishi, na mimi nafanya nini kurudisha kwa Watanzania. Ndio maana unaniona kwenye maeneo tofauti tofauti kuboost ama kurudisha ushawishi wangu na nguvu yangu, kuspeed up maendeleo ya jamii yangu.
kwenye swali la Ali hapa amegusia siasa.
Siasa, mi napenda tu kuhudumia kwa kweli. Siasa kama siasa sio kitu changu, lakini napenda sana kuplay part kwenye kusaidia jamii.
Umeona sehemu kuna mapungufu sehemu gani mpaka kuamua kujitoa sasa hivi?
Mapungufu yako sehemu nyingi, kwa sababu ukiangalia
Nani wasanii hawahusiki sana au ni vipi? Yaani wewe umeona ni wapi kuna sehemu mnahitajika wenyewe kama wasanii, kwa sababu wanawakilisha group la wasanii wote.
yeah.
Yaani kujitoa kwa wasanii, kwa sababu sidhani before kama vilikuwa havifanyiki. I think vilikuwa vinafanyika, si ndio? Wewe umeamua kujiingiza sasa hivi. Unaona sehemu kuna wasanii mnatakiwa kuplay part yenu.
Mimi kwa mtazamo wangu naona masuala yote yanayohusiana na maendeleo ya jamii, kila mtu anahusika ku play part. Ni lazima wote tushikane kwa pamoja, tuweke nguvu, ndio tutaona yale mabadiliko tunayotamani kuyaona. Hakuna, na inapotokea changamoto kwenye jamii, hakuna mtu anasalimika. Kama miundombinu ikiwa mibovu, nyumba zikiwa zinajengwa chini ya viwango, mifumo ya maji ikiwa hovyo, kukakosekana platform kama Dodoma Builders Expo ya kuwaelimisha watu ujenzi bora, vitu vikaenda ndivyo sivyo. Msanii pia wewe ni sehemu ya jamii, utapitia ile kadhia ya ambayo inatokana na kukosekana kwa taarifa katika maeneo hayo.
Tutakuwa tunaperform hiyo tarehe.
Kwa nitakuwepo kama mshiriki, lakini mengineyo zaidi mabosi zangu watanipa maelekezo na mimi niko tayari kufuata. Lakini tutakuwa pamoja na nafurahi sana kuwa sehemu ya familia Dodoma Builders Expo kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jiji la Dodoma, hasa katika sekta ya ujenzi.
Umesema kama nimesikia vizuri, wamesema hii exhibition ni kwa ajili ya
Pia umewahi kufikiria hata kutafuta wawekezaji kupitia jina la BEN POL ikajengwa hoteli ama chochote kitu ambacho, kwa sababu tayari una watu na plan zote za ujenzi na vitu vya namna hiyo, huenda ikawa rahisi kwako.
Iliandikwa BEN POL Hotel.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru kwa swali, na pengine katika vipaumbele vya kwangu labda hiyo inaweza isiwe kwenye top 3 ya kufanya biashara kama maana ya hotel ama apartments, lakini ujenzi binafsi nimefanya ujenzi wa kwangu, nimefanya ujenzi wa familia, lakini vile vile pia napenda na matamanio yangu ni kwamba hata wafanyabiashara ambao vipaumbele vyao vya kibiashara ni kutengeneza hotel, apartments, migahawa, ningependa sana wawe sehemu ya Dodoma Builders Expo kupata maarifa na kuongeza, kwa sababu ni ndoto ya kila mtu pia kujenga, kuwa na makazi yake. Lakini wengine ndio hivyo katika ngazi ya biashara. Mwingine anasema mimi kwanza nataka nitengeneze hotel, nitengeneze kitega uchumi cha ujenzi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tukiwa na taarifa sahihi na tukapata ushauri vizuri, kwa sababu uzuri pia kwenye Dodoma Builders Expo pia kuna washauri pia, na ni platform ambayo pia washauri watapata nafasi ya kuweza yaani wale consultants wa kushauri wajenzi, kushauri watu wenye mahotel, kushauri wawekezaji, pia nayo ni platform yao. Kwa hiyo sote kwa pamoja tukapata information wa kujenga nyumba ya makazi, wa kujenga nyumba ya biashara, wa kujenga hotel, wa kujenga mgahawa, wote tukapata taarifa sahihi.
Okay, mimi niondoke na jibu, nimesikia nimeshajenga nyumba ya kwangu, nimejenga nyumba ya familia. Ziko mbili ama BEN POL anamiliki nyumba ngapi?
Kwa Dodoma ni mbili.
Unataka kujenga? Ni mbili. Kuna sehemu nyingine ambayo unatamani kujenga, unaiwazia sana, unasema pale nikiwa na mjengo wangu nitafurahi sana.
Okay, mimi natamani sana mkutano huu usikae sana kwangu zaidi kwenye binafsi, kwa maana ya kwenye maeneo binafsi na vitu vitega uchumi binafsi.
Unahisi ni kwa nini usikae kwako sana? Kwa sababu wewe ndio mhamasishaji.
Kwa sababu leo tuko hapa zaidi kwa ajili ya Dodoma Builders Expo.
Sisi tuko na mhamasishaji wa Dodoma Builders Chama. Yes,
Sawa, hapo kwenye hilo hilo Kuhusiana na mambo ya kiujenzi. Mtu akimwona mhamasishaji wetu BEN POL anasema kweli na mimi na haja kwenda kwenye hii kitu, aidha kuweka biashara yangu au kutazama maonyesho. Umejenga nyumba mbili Dodoma pale pale.
Ndio.
I know ujenzi una challenges.
Kweli sana.
Umeibiwa sana simenti au BEN POL alinyoosha sana kuibiwa kwa sababu tayari alikuwa na watu ambao ni wanadili na mambo ya ujenzi wakampa backup, ama alijenga kwa namna gani, saving na issue ya namna hiyo, ili kumpa nguvu yule mtu ambaye ni mkazi wa Dodoma naye anafanya ujenzi the same same na anatamani kuwa na nyumba mbili kama wewe, ila ana face challenges.
Kweli. Sawa sawa. Okay, kwanza ni lazima hicho kitu kiwe kipaumbele kweli. Yaani kama unataka kujenga ni lazima hicho kitu kiwe kipaumbele, kwa maana kwamba hata kama pesa inapatikana kidogo kidogo, unaweza kuwa unaituma watu wanafanya kitu. Kwa sababu kwa mfano kwenye ujenzi 300,000 au 200,000 inaweza kufanya vitu vingi sana. Unaona, kwa hiyo na mimi nimejenga kwa muda mrefu, nimeanza 2019 kujenga. Kwa hiyo hivyo hivyo polepole, lakini pia kwangu mimi napata furaha kwa sababu sehemu kubwa ya wafanyakazi ni watu wa pale pale. Kwa hiyo ni ajira, kuna watu walikuwa wanachota maji, kuna watu wanaleta mchanga, kuna watu. Kwa hiyo ile hali ya kuwa kutoa nafasi kwa wanadodoma kufanya kazi pia ilikuwa ni kitu ambacho kinanipa faraja kwamba okay, mbali na kufanya malengo yangu, lakini pia natoa nafasi, natoa fursa kwa wanadodoma. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu ambao wana nia ya kujenga ama wako njiani, wako katikati ya ujenzi au ndo wana ndoto ya kujenga, niwakaribishe sana katika Dodoma Builders Expo, na itafanyika siku 3. Naamini wakija pale watapata inspiration na motivation zaidi, either kuharakisha kumaliza ujenzi wao kama wamekwisha anza, ama kuweza kuona possibilities, kuona urahisi wa kuweza kukamilisha ujenzi.
Asante sana. Kama alivyonitambulisha mwenzangu Mr. Tatenda, mimi naitwa Babu Moses, ni mkurugenzi wa makampuni ya EF Outdoor, EH Engineering, AFM na Digital pamoja. Kwanza napenda kuwakaribisha katika shughuli yetu hii fupi ya kutambulisha jambo letu ambalo tunalisubiri, tumekuwa tukiliandaa kwa muda mrefu. Kama mnavyoona hapa juu imeandikwa Dodoma Builders Expo. Kwanza tunawashukuru kwa kuhudhuria kwa wingi kama mlivyojitokeza. Ningependa nitoe maelezo mafupi kuhusiana na Dodoma Builders Expo kama ilivyojitambulisha hapo juu. Dodoma Builders Expo ni maonyesho ambayo huwa tunaandaa rasmi kwa sababu ya kukutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi, kwa maana ya watengenezaji, wauzaji, wasambazaji na watumiaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Pia Dodoma Builders Expo imekuwa ikifanyika kwa kipindi sasa, na hii ni mara ya tatu kufanyika na imekuwa ikifanyika mara zote Dodoma. Sababu ya kufanya Dodoma Builders Expo actually kuwa Dodoma pia ni kwa sababu ya kujaribu kusapoti serikali yetu ya Tanzania. Baada ya kuhamia Dodoma, imeonekana kuna shughuli nyingi za ujenzi zinaendelea Dodoma na mambo mengi yanayohusiana na ujenzi. Katika kuweza kutimiza adhma ya serikali na kutoa support na kuweza kufanya mambo yaweze kumove kwa haraka, tukaona jambo hili ni vyema na sisi tulianzishe ili kuweza kuendelea kuwa pamoja na kuweza kuwakutanisha wadau pamoja ili waweze kuonyesha shughuli zao mbalimbali. Tumekuwa tukipata washiriki wengi kwenye Dodoma Builders Expo ambao kwa event zilizopita tumekuwa tuna washiriki zaidi ya 100 kwenye kila event na wahudhuriaji wasiopungua 1000 kila siku kwa siku tatu ambazo tumekuwepo. Kama nilivyosema, sababu kubwa ilikuwa ni kuunga mkono serikali katika ujenzi wa jiji la Dodoma, lakini pia ni kuwakutanisha wadau, lengo likiwa pia kubwa kuwafanya wadau wa bidhaa za ujenzi especially watengenezaji na wauzaji kuweza kupata platform ya kuweza kuonyesha bidhaa zao na hata pia kuweza kuelezea matumizi zao, kwa sababu wanapata wasaa mzuri wa kukutana na watumiaji halisi wakiwemo mafundi na hata wateja wao ambao wanafanya shughuli za ujenzi wa majengo yao. Tumekuwa tukisaidia pia Wadau wa ujenzi kukutana na taasisi mbalimbali za serikali kupitia platform ya Dodoma Builders Expo, kwa sababu tumekuwa tukishirikisha taasisi baadhi za serikali, ambapo tumekuwa tukishirikiana mara nyingi na CRB, tumekuwa tukishirikiana na taasisi zingine zote ambazo zinahusiana na mambo ya ujenzi na hata wizara pia, especially Wizara ya Ujenzi, ya Viwanda na zinginezo. Na ndio maana wamekuwa ni wadau wetu wakubwa katika expo zote ambazo zimepita. Sababu kubwa pia ambao ni kwa wateja sasa ambao sio wauzaji wala wasambazaji wala watengenezaji, ni kuwafanya wapate fursa ya kuweza kufahamu vifaa bora na vyenye kukidhi vigezo kupitia maonyesho haya ambayo tumekuwa tukiandaa. Lakini pia wauzaji na wasambazaji wa vifaa hivi kupata fursa ya kuweza kupata wasaa wa kuongea na mafundi na watumiaji na kuelekeza matumizi. Lakini pia kumekuwa na teknolojia nyingi mpya za ujenzi na vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo kupitia platform hii watu wengi wameweza kufahamu haya na tumeendelea kuitumia ili kuendelea kuwajuza. Tunatumia fursa hii kuitangaza rasmi Dodoma Builders Expo ya mwaka huu. Tumekuwa tukiandaa kwa muda sasa wa karibu miezi mitatu, lakini tuko mwishoni. Tukasema ni bora tukutane na nyie kama wadau, tusaidie kufikisha kwa wadau wetu wengine ili pia wapate taarifa. Lakini pia kubwa, tunaona tuna mgeni hapa mbele yetu, Ben Pol. Ben Pol amekuwa ni balozi wa muda mrefu wa Dodoma Builders Expo kwa muda sasa, lakini tukasema tumtambulishe tena rasmi aweze kutusaidia kufikisha mawili machache kwa wadau wetu kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Hivyo basi tumependa kumtambulisha sababu tunafanya utambulisho rasmi leo. Tumekaribia kuanza shughuli yetu, tuna siku chache kuanza. Tukasema sasa rasmi kwa maandalizi haya ambayo tumeshayafanya, tunaweza tukaja mbele na kuyatangaza rasmi kwamba tunaenda kuyafungua siku chache zijazo. Atatusaidia yeye kutambulisha ni wapi yatafanyika, yatafanyika lini na kwa wakati gani. Kwa naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Bwana Ben Pol kama balozi rasmi wa Dodoma Builders Expo na kuweza kufikisha machache kwenu kama alivyokuwa amewasiliana nanyi awali kwamba ana neno la kusema. Ben Pol.
Lucy, mimi ni meneja wa masoko wa makampuni ya EF Outdoor, AFM Radio pamoja na EH Engineering ambao ndio waandaaji wa maonyesho ya Dodoma Builders Expo. Kama ambavyo walionitangulia wameeleza kwa kina kuhusiana na Dodoma Expo. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kutaka kuja kujiunga kwenye haya maonyesho, kuonyesha bidhaa zako kwenye Dodoma Builders Expo kwa makampuni, kuna namba za simu ambazo wanaweza wakapiga kuwasiliana na sisi, ambazo namba za simu, kuna namba ya kwangu mimi mwenyewe ambayo ni 0767 53 28 57, au namba ya mwenzangu ambayo ni,
0758 80 84 84.
ukiwasiliana na sisi utapata utaratibu wote wa kuweza kujiunga kuonyesha bidhaa zako au huduma zako kwenye maonyesho ya Dodoma Builders Expo. Na pia ningependa zaidi kuzidi kuwakaribisha na wakaribisha makampuni na wakaribisha wadau wote wa sekta za ujenzi kuanzia mzalishaji mpaka mtumiaji wa mwisho, maana sekta ya ujenzi ni sekta pana sana, inagusa karibu kila mtu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma Builders Expo.